NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.
Mimi naitwa Davis Godfrey Orio, ni mhifadhi hifadhi za bahari ya Ghuba ya Mnazi na maingilio ya mto Ruvuma. Hifadhi hii ilianzishwa mwaka 2000 kwa tangazo la serikali chini ya sheria ya hifadhi za bahari na maeneo tengefu namba 29 ya mwaka 1994. Na mpaka sasa kitengo cha hifadhi za bahari na maeneo tengefu kinasimamia maeneo tengefu zaidi ya 15 pamoja na hifadhi tatu ambao ni hifadhi ya Mafia ya bahari ya Mafia, hifadhi ya bahari ya Silikanti Tanga pamoja na hifadhi ya bahari ya Ghuba ya Mnazi na maingilio ya mto Ruvuma. Kazi kubwa ambazo tunazifanya katika hifadhi yetu ni zimegawanyika katika maeneo makuu manne. Eneo la kwanza ni eneo la usimamizi wa sheria, masheria. Eneo la pili ni eneo la kutoa elimu kwa jamii ambao ni community conservation. Eneo la tatu ni eneo la utafiti na ufuatiliaji wa hali ya rasilimali, na eneo la nne ni swala la usimamizi wa wafanyakazi pamoja na rasilimali watu. Hifadhi hii ina ukubwa wa eneo la mraba wa kilomita 650 ambazo kati ya hizo 220 ni eneo la nchi kavu na zilizobaki ni eneo la bahari. Rasilimali tulizonazo kwenye eneo la bahari la hifadhi ya bahari ya Ghuba ya Mnazi na maingilio ya mto Ruvuma ni nyingi. Kwa kuzitaja, tuna ambazo ziko baharini, kuna nyingine ambazo ziko nchi kavu. Kwa upande wa baharini tuna matumbawe, tuna gardens nzuri za coral reefs ambazo kwa kweli ni nzuri kwa eneo letu la kusini pamoja na hata kwenye maeneo mengine ya hifadhi. Na tuna aina nyingi za matumbawe katika eneo letu, na matumbawe yetu yako katika hali nzuri kabisa. Kwa rasilimali ambazo tunazo na namna ambavyo sisi tumezihifadhi na kuziweka katika mazingira mazuri, ni dhahiri kwamba sasa hivi tuko katika nafasi nzuri ya kuendelea kwa kuvutia watalii ili waje waweze kuona faida ambazo tunazipata katika eneo hili la ambalo limehifadhiwa.
NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.